Umeolewa na unataka kumchanganya mwanaume bila kuonekana mchawi au una chuki, basi jue hii siri. Unapoingia kwenye ndoa, jua kuwa mume wako bado hajakujua vizuri. Kuna stori nyingi ashasikia huko mtaani kuhusu wanawake, mara wanafuata mali, wanaoa wanaume kwa ajili ya mali, mara hawapendi ndugu, mara ukiwasikiliza sana anakukalia na mambo kama hayo. Sasa najua una malengo yako, unawaza nimeingia kwenye ndoa na huyu mwanaume ili tutengeneze maisha. Kuna wanaume wa aina mbili. Kwanza ni mwanaume ambaye anajua kuwa nikiwa mke wangu anakuwa ndiyo mshirika wangu, tunafanya kila kitu pamoja na sina sababu ya kumficha. Anajua kuwa anatakiwa kumsaidia mke wangu kufanikiwa, kwani akifanikiwa na mimi nimefanikiwa. Lakini kuna mwingine alishaambiwa asimwamini mwanamke, na ukimsaidia mwanamke akafanikiwa anaweza kukuacha au kukudharau. Sasa ukiingia kwenye ndoa, acha kuwa na haraka ya kumshauri mwanaume mambo ya maendeleo. Acha kuwa na haraka ya kutaka kujua kuhusu mali zake. Acha kuwa na haraka ya kumfanya akuamini wewe kuliko ndugu zake, kutaka kuingia katika biashara zake. Acha kuonyesha chuki kwa marafiki zake. Na kuambia ukiwa na haraka, hata kama mwanaume anakupenda namna gani, atashtuka na kuhisi wewe ni tapeli. Kwa mfano, umeolewa, unakuta mwanaume anaishi na ndugu zake, yeye kwake ni kawaida, kwako ni kero. Hata mwezi huna unaanza kumwambia, kwa nini usimpangishie mdogo wako sehemu yake? Unajua ashakuwa mtu mzima, atakaa hapa mpaka lini? Kusema kweli, wazo ni zuri, lakini yeye ataona ni chuki. Mama yake, baba yake na ndugu zake wataona umekuja kumtenganisha na ndugu zake. Dada, wanaume ni wadhaifu, lakini usimkimbize. Hata kama vitu ulivyovikuta vinakukera, bado una muda, utabadilisha mbeleni, sio vitu vya siku moja. Hata kama ungekuwa umeolewa na malaika, lakini kama hata mwezi humjafunga ushaanza kumpangia maisha, itakuwa ngumu kukuamini na kukusikiliza hata kama ushauri wako ni mzuri. Endelea kufurahia Vunja Mbavu TV YouTube chaneli.